Haliendi gari pasi kuwepo na dereva, lakini haiendi meli pasi kuwepo na nahodha, wala haipai ndege asipokuwepo rubani. Shughuli zote za michezo za ligi kuu wala haziendi pasi na kuwepo kwa bodi ya ligi kuu ya Tanzania inayoongozwa na Almas Kasongo. Hapa Mpenja TV tunaye yeye hapa kuweza kuzungumza naye mengi sana. Karibu sana kuanzia mwanzo mpaka tamati. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, GF Trucks na Merere Sportswear. Karibu tuzungumze na Mheshimiwa Almas Kasongo. Tuna mengi sana ya kujadili hapa. Nashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Kwanza nianze kwa shukrani, kisa nijue hali yako. Habari?
Asante, nashukuru. Karibu sana, heri ya mwaka mpya.
Nashukuru tumeona vizuri. Wengi wanasema kama Januari na siku nyingi hivi haiishi Januari.
Aishi na mambo mengi, ina mambo mengi kwa sababu ina ada za shule, ina ada za nyumba na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo Januari inakuwaga ni ndefu, lakini kupanga ni kuchagua, anasema ya kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo kikubwa tumeona mwaka mpya, basi tujipange na yale ambayo yanatukabili ya mbele yetu.
Wamekuwa wakikiri viongozi, wachezaji, timu kadha wa kadha zinazoshiriki ligi ya NBC wakisema msimu huu ni mgumu. Timu zinashindana kweli kweli, ushindani ni mkubwa. Nataka uniambie, kipindi mnaandaa project hii ya ligi kuu ya msimu 2021-2022, mlitegemea kama ushindani utakuwa mkubwa kiasi hiki mpaka imepelekea watu wanasema ushindani ni mkubwa?
Tulitegemea, ni kitu ambacho tulikitarajia. Kwa sababu gani? Kwa sababu miongoni mwa mipango tuliyokuwa nayo kuelekea katika huu msimu ilikuwa ni kuboresha hilo eneo la revenue generation, kwa maana ya eneo la mapato. Tulikuwa tuko kwenye mazungumzo na makampuni mengi, lakini pia kulikuwa na ule mchakato wa haki za matangazo ukiendelea pia. Kwa hiyo ilikuwa inatupa picha kwamba kama tutafanikiwa, kwa maana ya ule mchakato wa zabuni ile ya haki matangazo ukifika mwisho na mazungumzo ambayo tulikuwa tumeanzisha na makampuni mbalimbali kwa maana ya kuja kuwa sehemu ya udhamini katika ligi zetu. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia kama mambo yote yatakwenda kama tulivyopanga, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hizo fedha zinakuja kuwezesha vilabu, zinakuja kupunguza gharama za uendeshaji za vilabu, za bodi, za shirikisho. Kama unavyojua mpira ni gharama kubwa, na kama mpira ni gharama kubwa, unapopata makampuni yanakuja kuwaunga mkono kupitia udhamini mbalimbali katika product zetu tulizokuwa nazo, tafsiri yake ni kwamba zinakuja kupunguza gharama za uendeshaji za vilabu. Bahati nzuri mchakato wetu wa zabuni wa haki za matangazo uliweza kwenda vizuri. Akawa amepatikana mzabuni mpya kwa maana ya Azam Media Limited, akawa ameshinda hiyo tenda ya kupata haki za matangazo ya kuonyesha mubashara michezo yetu ya ligi. Lakini wenzetu wa TBC pia wakawa wameweza kushinda haki za matangazo ya radio ya michezo yetu ya ligi. Lakini haukupita muda tena tukawa tumekamilisha mazungumzo na wenzetu wa benki ya NBC. Lakini baadaye tena ikafuatia tumekamilisha mazungumzo na wenzetu wa GSM Group Limited kama mdhamini mwenza. Kwa hiyo tukajikuta kwamba yale matarajio yetu, ile mipango yetu yote imeweza kwenda kama ambavyo tulivyotegemea. Na nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana wadhamini ambao tunafanya nao kazi, wakiongozwa na NBC, benki ile ya NBC, lakini pia wenzetu wa Azam Media ambao wana haki zile za matangazo ya TV, lakini wenzetu wa TBC ambao wana haki za matangazo ya radio, lakini pia wenzetu wa GSM Group Limited ambao wao ni wadhamini wenza. Unapozungumzia udhamini unazungumzia fedha.
Kwa makubaliano ambayo tayari sasa tunayo na hayo makampuni ambayo nimeyataja, tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba wamekuja kuongeza wigo wa mapato kwa bodi, kwa vilabu na kwa shirikisho la mpira wa miguu. Utaona katika msimu uliopita vyanzo vyote vya mapato kutoka kwa wadhamini ilikuwa ni shilingi bilioni 9. Lakini sasa hivi unaona kwamba vyanzo vyote vya mapato kutoka kwa wadhamini ni bilioni 15 plus. Kwa unaweza ukaona hiyo tofauti karibu bilioni 6 ndani ya mwaka mmoja ni hela nyingi sana. Na matokeo yake sasa timu zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine bila mkwamo kama ilivyokuwa changamoto za siku za nyuma huko kwa baadhi ya timu. Lakini timu zina uhakika wa kuweza kulala sehemu ambayo ni salama, sehemu ambayo wachezaji na viongozi wanakuwa wako comfortable kuelekea katika michezo yao ya ligi. Lakini unaweza ukaona kwamba hata zile kelele za mishahara kupungua kwa wachezaji wa vilabu hivi, mishahara kuchelewa kwa wachezaji na viongozi wa vilabu hivi, nayo unaweza ukaona imebaki historia. Kwa hiyo tosha kusema kwamba kama timu inaweza kusafiri vizuri kwa wakati, kama timu inaweza ikalala sehemu nzuri ile ambayo wenyewe wamechagua, kama timu inaweza ikalipa mishahara ya wafanyakazi wake kwa wakati, kinachobaki nini? Kinachobaki sasa ni wachezaji na wafanyakazi kuweza kulipa kile ambacho wanakipata kutoka kwenye klabu. Na malipo yanakuwa ni nini? Malipo yanakuwa sasa ni kuweza kupigana, ni kuweza kupambana ili timu iweze kupata matokeo, ili zile pesa wanazopata kama sehemu ya mishahara, bonasi na mambo mengine ziweze kuonekana zimetumika kwa mujibu hasa wa malengo waliojiwekea. Mwisho wa siku tunakuja kuwa na ligi yenye ushindani, na kuja kuwa na ligi ngumu, ligi ambayo timu inashinda popote. Timu inashinda nyumbani, timu inashinda ugenini. Timu inapoteza nyumbani, timu inapoteza ugenini. Kwa unaweza ukasema kwamba lile lengo ambalo Watanzania walikuwa wanalizungumza, tuwe na ligi fulani ambayo ina ushindani, tuwe na ligi ambayo kesho tunakwenda kucheza, huwezi kutabiri nani atashinda. Nafikiri sasa tumefika hapo. Nafikiri nitakuwa nimejibu msingi wa swali lako kwamba ligi na ushindani, lakini haukuja tu hivi hivi, kuna kazi imefanyika mpaka tumeweza kufika hapa tulipofika.
Naomba pia unieleze kwa namna gani mnajivunia ligi hii ambayo sasa hivi ina ushindani na baadhi ya vyombo vinadai kwamba ni ligi na namba 8 kwa ubora barani Afrika. Taarifa hii mnaipokeaje? Mnajivunia kwa namna gani nyinyi?
Taarifa hii ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa sio kwa bodi tu, bali kama taifa kwa kweli tunajivunia, tuko proud of na ligi kuwa ya 8 katika ligi barani Afrika. Barani Afrika kuna ligi nafikiri isiyopungua 54, kwa maana mataifa yale ambayo yako registered na CAF yapungui 54. Sasa unapokuwa kwenye top 10, tena ligi ya 8 barani Afrika ni kitu cha kujivunia kama bodi, kama TFF, lakini zaidi ya yote kama taifa, yani tunajivunia kwa hiyo nafasi ambayo tulikuwa nayo. Ni matarajio yetu tuweze kwenda mbali zaidi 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 ya hapo, na sina shaka yoyote kwa jinsi mwenendo wa ligi yetu ulivyo, kwa jinsi ambavyo tumekuwa na vyanzo imara vya mapato kwa maana ya kushirikiana na wadhamini wetu ambao wameweza kuingiza fedha katika ligi yetu, kwa jinsi ambavyo tumekwenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, kwa jinsi ambavyo vilabu kwa kushirikiana na bodi, jinsi ambavyo wanavyo transform vilabu vyao kuelekea kwenye uweledi, kuelekea kwenye professionalism kwa 100%. Sina shaka katika siku za usoni tunakuja kuwa zaidi ya namba 8. Lakini ni ukweli usiopingika. Unaona ligi yetu Tanzania inavutia Wachezaji kutoka mataifa mbalimbali yasiyopungua 18. Yani hiyo kwa kweli ina define ubora, ina define thamani ya ligi yetu tuliokuwa nayo. Na hili linathibitishwa, unaweza ukaona kwamba tunakwenda kwenye AFCON, wachezaji wetu kutoka kwenye vilabu vyetu hivi mbalimbali. Unaona Azam imetoa wachezaji watatu wanakwenda kule Kameruni kuwakilisha nchi yao ya Zimbabwe. Unaona Yanga kuna yule Diarra anaenda kuwakilisha Mali. Unaona kuna wale wachezaji wa Kongo nao unaona wameitwa kwenye maandalizi ya kempu kwa ajili nafikiri ya World Cup qualifier ile ya Katari. Kwa hiyo inajaribu sasa kudefine thamani, inajaribu kudefine mazingira ya ligi yetu jinsi yalivyobadilika. Siku za nyuma haikuwa rahisi kuweza kutoa mchezaji anayecheza ligi Tanzania kwenda kuwa sehemu ya mashindano hayo ya AFCON na mashindano mengine yanayofanana na hivyo. Kwa hiyo kwa kweli tuko proud of, tunajivunia hiyo nafasi lakini changamoto kubwa sasa inabaki kuweza kumaintain hiyo nafasi. Yani ni matumaini yetu zitakapotoka tena hizo tafiti, zitakapotoka tena hizo taarifa, ni matarajio yetu tuwe kwenye top 5 ama tuwe kwenye top 3 kulingana na jinsi ambavyo tunavyosimamia na kuendesha ligi. Kwa hiyo toshe kusema kwamba sisi kama bodi tunajivunia kwa hiyo nafasi ambayo tupo, lakini tunatamani tuwe zaidi ya hapo, tunatamani tufanye vizuri zaidi ya hapo. Sema ni jambo ambalo ni jambo ambalo linahitaji ushirikiano wa sehemu zote. Sisi kama bodi tuta play part yetu, vilabu navyo na viomba vi play part yao, lakini kuna stakeholders wengine wakiwemo nyinyi waandishi, vyombo vya habari, makocha, waamuzi. Ni jambo jumuishi, ni jambo jumuishi ambalo naamini kabisa kama tutashirikiana tukafanya kwa uweledi ule ambao tunatakiwa tufanye, ni matarajio yetu katika siku zinazokuja tunaweza tukawa hata katika top 3.
CEO, mmekuwa mkiamini sana kwenye vijana, hii ni sera yenu. Kina Ramadhan Kayoko wanakuwa waamuzi vijana, waamuzi bora kabisa, lakini bado mna nafasi za kutrain na kuwafundisha waamuzi vijana waweze kuwa waamuzi mahiri katika ligi ya NBC, lakini hata kufundisha ama kuchezesha mechi za kimataifa. Mnasukumwa na nini hasa kuamini vijana?
Wanasema vijana, kulikuwa na ule msemo kwamba vijana ni taifa la kesho. Lakini unaweza ukaona kwamba vijana wengi ambao wamepewa nafasi wanajaribu kutu prove wrong kwamba sio tena taifa la kesho, kumbe hata sasa hivi wakipewa nafasi kwamba wanaweza. Katika hilo kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Katika hii miaka minne mitano wamefanya kazi kubwa sana ya kuendeleza waamuzi vijana katika hilo eneo, na ndio maana kama ni mfuatiliaji mzuri ukitazama waamuzi wa miaka 7-8 wapati tena, na kama wapo basi wapo wachache sana. Yani tafsiri yake ni kwamba kuna kazi inafanyika. TFF kwa kushirikiana na kamati ile ya waamuzi, kuna kazi kubwa kusema kweli wanafanya, pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo katika hilo eneo, lakini bado itoshe kwamba TFF kwa kupitia kamati yake ya waamuzi wanafanya kazi kubwa, na ndio maana leo tuna aina ya kina Ramadhani Kayoko wengi sana ambao wanaaminiwa na kiukweli hawajatuangusha. Ukimtazama Ramadhani Kayoko hana misimu mitatu katika hii ligi kuu ya NBC, lakini leo hii pamoja na kwamba hana miaka mitatu, leo hii ni mwamuzi wa FIFA. Leo hii ameanza kupata appointment za kwenda kuchezesha hizi mechi za AFCON, mechi hizi za klabu za CAF Champions League, CAF Confederation Cup, na sio Kayoko tu, yani kaliba ya waamuzi wa kina Kayoko wako wengi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni mapinduzi makubwa yameweza kufanyika, tumeweza kuwaamini vijana na bahati nzuri hawajatuangusha. Kwa hiyo TFF wanaendelea na hiyo kazi kwa sababu ni kazi endelevu ya kuweza kuibua vijana ili waweze kuja kusimamia na kutafsiri hizo sheria 17 wanapokuwa wamepewa majukumu yao yale ya kusimamia hiyo michezo. Kwa hiyo kwetu sisi tunajivunia kwa sababu hawajatuangusha, lakini binafsi kama mtendaji mkuu niwapongeze sana shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na kamati yake ya waamuzi. Kiukweli pamoja na changamoto nyingi zilizokuwepo, lakini nikiri kwamba wamefanya kazi kubwa ya kuweza kuwaendeleza hao vijana, kuwapa nafasi hao vijana, hatima yake leo wanasimamia michezo yetu ya ligi.
Lakini tuzungumze hapa CEO, mara kadhaa binadamu wameombewa makosa, wanasema hivyo, na mzazi kawaida yake ni kumlea mtoto anapokosea huwa anarekebishwa. Tumeshuhudia bodi ya ligi ikitoa adhabu kwa wale waamuzi ambao wanakosea, akikosea wanapewa adhabu. Lakini licha ya hivyo, kama kuna watu bado wana mashaka, wanatafsiri vibaya kwamba waamuzi wanashindwa kutafsiri vyema sheria, unaonekana kama ni mfupa mgumu sana unaoendelea kila siku kukua.
Ya, jambo la waamuzi sio Tanzania tu, jambo la waamuzi ni duniani kote. Ni jambo ambalo linazungumzwa sana. Na kwa nini linazungumzwa sana? Linazungumzwa sana kwa sababu ya umuhimu wa kazi yenyewe. Hiyo ndo tafsiri yake, na ndio maana linakuwa na opinioni nyingi sana, linakuwa na maoni mengi baada ya mechi. Yani watu wanachangia sana, yani ni eneo ambalo kila mchezo wote ukisha, yani ni miongoni mwa maeneo ambayo yanakuwa na opinioni nyingi sana kutoka kwa sisi ambao tunatazama. Unaweza ukaona kwamba uwanja wa Taifa full capacity ni watu 60,000, si ndio? Watu 60,000 wanatazama mpira wanatazama mechi ambayo ina watu 11 upande mmoja, watu 11 upande wa pili. Lakini anayesimamia na kutafsiri zile sheria anakuwa ni mtu mmoja akisaidiwa na wasaidizi wake wale wawili. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa mwamuzi. Kwa hiyo jambo linapokuwa kubwa la aina hiyo, tafsiri yake pia haliwezi likakosa opinioni nyingi, yani haliwezi likakosa mawazo mengi, haliwezi likakosa kuzungumzwa sana pia. Kwa hiyo kwa maana ya kuzungumzwa waamuzi sio Tanzania tu, duniani kote. Tuko kwenye mzunguko wa 11. Tafsiri yake michezo mingapi? Tafsiri yake ni michezo 88. Kila mzunguko mmoja una michezo 8. Kwa hiyo unapokuwa na mizunguko 11 manake michezo 88 imechezwa. Labda ukiondoa ule mchezo ambao ulivunjika au kuchezwa wa Kagera na Simba. Kwa hiyo tunabaki na michezo 87. Tangu tumeanza ligi ni juzi hapa kamati imekaa imeweza kuadhibu waamuzi kwenye michezo mitatu. Kuna mchezo ule ulikuwa wa Geita na Mbeya Kwanza, and then kulikuwa na mchezo wa Namungo na Yanga, and then kulikuwa na mchezo wa Coast na Mbeya City. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kwenye michezo 87, michezo mitatu ilionekana kwamba waamuzi hawakutafsiri sheria kama sheria zinavyo. Kwa sisi ambao tulikuwa wazuri wazuri kwenye hesabu kidogo, tafsiri yake ni kwamba inasema ni 3% ya michezo ambayo waamuzi kidogo hawakufanya kama vile taratibu zinavyoelekeza. 3% kwenye 100%, tafsiri yake unabaki na 97% kwamba waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi ukiniuliza afisa mtendaji mkuu wa bodi katika hilo eneo, mtazamo wangu nitakwambia vijana wanafanya vizuri, kwa mazingatio ya kanuni na sheria tulizokuwa nazo. Changamoto ambayo tunapitia kama taifa, kama nchi, ni moja ambayo ni kubwa. Uamuzi ule wa kutegemea jicho la mwamuzi, uamuzi ule wa kutegemea ubinadamu wa mwamuzi kwa 100% haupo tena duniani, haupo tena duniani, umeshakwisha. Lakini sisi kama taifa, kama nchi, tumebaki na uamuzi wa aina hiyo.
Pale Uingereza msimu wa 2017 18 nafikiri walifanya research ya makosa ya kibinadamu ambayo waamuzi wanafanya wanapokuwa wamekabidhiwa majukumu ya kutafsiri sheria hizo 17 katika hiyo michezo ya ligi. Kwa wastani hayapungui makosa 5, ambayo hayo makosa 5 aidha yanainufaisha timu A ama yanaiumiza timu B. Na kupitia hiyo research ndipo ambapo Premier League Board iliweza kuitisha ule mkutano wa vilabu vyote 20 na kuweza kuamua kwenda kwenye VAR, kwenda kwenye goal line technology. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba uamuzi ule wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100% kwa wenzetu katika nchi ambazo zimeendelea haupo tena, kwa sababu walifanya utafiti wakajiridhisha kwamba yale makosa ya binadamu kwa mazingira yoyote waamuzi hao wanapopewa hayo majukumu yataendelea kuwepo, pamoja na adhabu nyingi ambazo walikuwa wanazitoa. Kwa hiyo wenzetu wapo sasa hivi kwenye VAR, wapo kwenye goal line technology. Unaweza ukaona wenzetu wana zile communication tools, sisi tunazo zile tools za mawasiliano kwa waamuzi, lakini bado hazijakidhi kwenye michezo yote ya bado tunazo chache. Kwa hiyo baadhi ya michezo tu tunazitumia, lakini tunahitaji kuwa na VAR, tunahitaji kuwa na goal line technology ili sasa kuweza kuondoa haya makosa ya kibinadamu ambayo yanapatikana kwenye michezo yetu ya ligi. Kwa hiyo sasa wenzetu kilichobaki ni kwamba mwamuzi anapokuwa amefanya kosa hilo la kibinadamu, tafsiri yake ni kwamba kuna chombo kinakuja kinarekebisha lile kosa ambalo limefanywa. Kwa tafsiri yake sasa wenzetu tafsiri yake ni kwamba sasa wenzetu makosa yale ya waamuzi hayazungumzwi tena, kwa sababu wamewekewa vyombo ambavyo ikitokea imetokea bahati mbaya amefanya kosa, chombo kime detect hilo kosa, VAR timu ina communicate na mwamuzi, inamuelewesha, anasimamisha mchezo, anakwenda kureview replay, akijiridhisha anafanya maamuzi. Bahati mbaya sana waamuzi wetu wa Tanzania hawana hiyo nafasi. Akikosea anakuwa amekosea moja kwa moja, akipatia anakuwa amepatia moja kwa moja. Juzi mechi ya Azam na mechi ya Simba na Azam, kabla ile mechi nilikuwa nashuhudia mchezo, nilikuwa niko nyumbani pale nashuhudia mchezo wa Arsenal na Man City. Kuna tukio lilitokea ambalo lilipelekea wale Man City kuweza kupata penalty, lakini katika lile jicho la ubinadamu, katika lile jicho la mwamuzi, mwamuzi alikuwa anaonyesha ishara kabisa ya kukataa. Alionyesha mara tatu kwamba hakuna kosa, mara tatu akapay on kwamba mpira uweze kuendelea. Lakini bahati nzuri kama nilivyosema, wenzetu wana VAR, wana hivyo vyombo. VAR timu ikaweza kumpigia simu, ikaweza kuwasiliana na mwamuzi, mwamuzi akasimamisha mchezo. Alivyokwenda kurejea lile tukio akajiridhisha pasina shaka kwamba yule Zaka nafikiri alikuwa amemshika, alikuwa ameshika ile jezi na akamsukuma kabla hajaendelea. Akajiridhisha pasina shaka ni penati, wakapiga penati wakasawazisha. Tukio kama lile lingetokea hapa kwetu, tafsiri yake lingeendelea kubaki kuwa ni kosa la kibinadamu, kwa sababu hatuna vyombo ambavyo vingeweza ku detect. Kwa hiyo niseme pamoja na kazi kubwa wanayofanya waamuzi wetu, lakini bado tumebaki sasa na hiyo changamoto ya kiteknolojia. Mwisho wa siku mwamuzi akikosea anakuwa amekosea moja kwa moja, kwa sababu hakuna vyombo ambavyo vinaweza vikamwambia kwamba bwana, embu simamisha mpira uje utazame and then tuone. Kwa kutambua hilo, nafikiri tumeanza mazungumzo kwa kushirikiana na TFF. Mazungumzo bado yako kwenye hatua za awali sana, kuona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu sasa nayo inaweza ikaenda katika huo mwelekeo wa hivyo vyombo vya kuweza kuwasaidia waamuzi. Ni matarajio yetu pale tutakapokuwa tumefika sehemu ambayo tunapaswa sasa kutaarifa umma Kutokana na hilo jambo basi tutashare na vyombo vya habari, tutashare na waandishi kulingana na hiyo hatua ambayo tumeanza sasa kuifikiria, tumeanza kuichukua. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na kazi kubwa wanayofanya waamuzi, lakini tuna hiyo changamoto ya kiteknolojia ambayo yanapotokea makosa sasa yanakuwa makosa ya moja kwa moja mpaka mpira unakwisha.
Kabla hatujahama hapa kwa waamuzi, Frank Komba miongoni mwa waamuzi bora kabisa wenye viwango vya FIFA, viwango vya lami, amechaguliwa kuwa miongoni mwa waamuzi watakaochezesha michuano ya AFCON kule Kameruni. Taarifa hii nyinyi kama bodi ya ligi imewagusa kwa namna gani?
Imetugusa sana, imetugusa sana. Ni jambo kubwa kama bodi, ni jambo kubwa kama TFF, ni jambo kubwa kwa kamati, lakini ni jambo kubwa zaidi kwa nchi. Kama utakuwa umefuatilia, sidhani kama kuna nchi imetoa zaidi ya waamuzi watatu kuwa sehemu ya waamuzi wale ambao watasimamia sheria hizo 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo kwetu sisi kupata mwakilishi kwenye mashindano makubwa kama yale, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu kinafanyika. Na nirudie tena kuwapongeza kamati ya waamuzi, nirudie tena kuwapongeza shirikisho la mpira wa miguu kwa kazi kubwa wanayofanya katika hilo eneo. Lakini zaidi nimpongeze Frank Komba mwenyewe kwa maana amefanya kazi kubwa mpaka kuweza kutambulika na kupata hiyo heshima ya kuwa sehemu ya waamuzi ambao watakuwa katika hayo mashindano. Tunamuombea aweze kuwa na michezo mizuri iliyotukuka ili aweze kwenda mbele zaidi ya hapo. Lakini kwa wale ambao hawajapata bahati ya kuwa sehemu ya usimamizi wa hiyo michezo, basi nao niwatakie mashindano mema, niwatakie kuweza sasa kuzingatia kanuni, kuweza kuzingatia mambo ya kimaadili ili kuweza kufika pale ambapo mwenzao amefika, na ikiwezekana wao wafanye zaidi ya hapo. Toshe kusema kwamba kama taifa ni jambo kubwa, lakini kama bodi na TFF ni jambo kubwa zaidi.
Nashukuru sana mheshimiwa, hapa nimekupata vizuri kabisa. Tuna ratiba ambazo zinaingiliana na ratiba za ligi ya NBC hivi sasa. Kwa mfano ratiba ya ligi ya kombe la shirikisho, kwa maana kombe ambalo anashiriki Simba, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Simba ameingia katika hatua ya makundi. Kuna mechi ambazo zitakuwepo kule zinaweza zikaathiri kwa namna moja ama nyingine mechi ambazo zipo katika ligi ya NBC. Mipango yenu ikoje kuhakikisha mna fix sasa hii ratiba haiharibu wala haiathiri kwa namna yoyote ile mechi za Simba za ligi ya NBC Tanzania?
Ya, nashukuru, swali zuri, ni swali ambalo tumeanza kulifanyia kazi. Itakumbukwa kwamba wakati tunatoa ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, mazingatio yetu yalikuwa pia ushiriki wa timu zetu nne. Unakumbuka wakati ule tulikuwa na timu nne ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini bahati mbaya timu zetu tatu zimeweza kutoka mapema, kwa tumebaki na timu moja ya Simba. Kwa hiyo sasa tunakwenda kwenye mapumziko kwa ajili ya kupisha Mapinduzi Cup. Ni matarajio yetu tutakaporudi hiyo tarehe 14 tuweze kuendelea pale tulipoishia. Lakini tunautumia sasa muda huu kuweza kufanya marejeo ya ratiba yetu. Na ukweli usiopingika, tumeiona ratiba ile ya Simba kwenye ushiriki wake wa mashindano haya ya CAF Confederation Cup. Unaweza ukaona kuna baadhi ya michezo inaingiliana na ratiba yetu ya ndani. Kwa hiyo kama bodi sasa tuna jukumu la kuweza kuona jinsi gani ambavyo tuna review ratiba yote, na ukizingatia pia ushiriki wa Mapinduzi Cup. Mwanzo ukitazama ratiba yetu kuna michezo hatujaipa tarehe, lakini ni michezo ya timu tatu ambazo ndio tulikuwa tunatarajia zitakuwa sehemu ya ushiriki wa Mapinduzi Cup, ambao tulitegemea kwamba iwe Simba, Yanga na Azam, lakini unaweza ukaona imeongezeka Namungo. Kwa hiyo sasa tutautumia muda huu wa mapumziko Kuweza kuipitia ratiba yetu ili tuweze sasa kuakisi ratiba ya ushiriki wa Simba kwenye mashindano hayo ya kimataifa, lakini ushiriki wa Namungo pia ambayo imeingia kwenye hayo mashindano ya Mapinduzi Cup. Hizi timu nyingine kwa maana ya Azam, Simba na Yanga tulitake into consideration ushiriki wao kwenye hayo mashindano ya CAF, I mean ya Mapinduzi Cup. Lakini pia kuna mechi haikuchezwa ya ligi baina ya Kagera na Simba. Kwa hiyo tutakitumia kipindi hiki kabla hatujarudi kwenye ligi hiyo tarehe 14 tuweze kufanya mabadiliko kidogo, tuweze kuimprove ratiba yetu ili tutakaporudi sasa tuwe na ratiba ambayo imeakisi mapungufu yote ambayo yaliyojitokeza. Kwa hiyo niwatoe shaka tu, tumedhamiria msimu huu tusiwe na ligi yenye viporo, na ndio lengo letu na ndio priority yetu namba 1. Kwa hiyo ni matarajio yetu baada ya kufanya marejeo, baada ya kufanya maboresho kwenye ratiba tuliyokuwa nayo ili iweze kuakisi hayo mabadiliko yaliyojitokeza, tutaweza kushare na waandishi, tutaweza kushare na vyombo vya habari ili tuweze kwenda sawa.
Lakini safari hii mheshimiwa, mmekuwa sensitive sana hasa katika swala la viwanja. Yaani hamruhusu mpira uchezwe kwenye viwanja ambavyo havikidhi vigezo. Tumeshuhudia uwanja wa Manungu Turiani ukiruhusiwa kuchezwa, lakini mara baada ya kucheza mechi mbili za Mtibwa Sugar ukafungiwa tena kwa kutokidhi vigezo. Ilikuwaje ingalikuwa tayari mlisharuhusu waweze kuutumia?
Ya, siku zote nimekuwa nikisema kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Ya, mpira ni mchezo wa wazi, na bahati nzuri ama bahati mbaya viwanja vyetu havijawa imara kiasi kwamba ile kamati yetu ya leseni ikipita ikakagua, basi kwamba itabaki hivyo. Yani hatujafikia, yes, hatujafikia katika level hiyo kama ambavyo wenzetu walipofikia. Changamoto za hali ya hewa, changamoto za mazingira mengine ambayo yanatokea, kama unavyojua majani ni katika, nafikiri ni katika viumbe hai, si ndio? Ya, ni sehemu ya viumbe hai. Kwa hiyo navyo vina maisha kama viumbe hai vingine vilivyokuwa na maisha. Kwa hiyo unaweza ukapita leo ukakutana na mazingira ambayo ni rafiki, ni mazingira ambayo yanakidhi matakwa yale ya kanuni namba 7 na sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu ambayo inazungumzia uwanja, lakini kwa sababu pia ya mazingira ya hali ya hewa na nini, ukaja kesho, kesho kutwa ukakutana na mazingira tofauti ya yale uliyopita wiki zilizopita. Kwa hiyo kamati yetu iliweza kupita ikajiridhisha kwamba kiwanja kinakidhi yale matakwa ya kikanuni na matakwa yale ya sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja katika sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini sasa tulipokwenda kwenye uhalisia hali ikawa ni tofauti. Kama nilivyosema, mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Bahati nzuri watu wote walishuhudia. Kwa hiyo sitaki kuamini kukisimamisha tena kiwanja cha Manungu ama kukifungia tena kiwanja cha Manungu kama kulizua mjadala, kwa sababu ni kitu ambacho kila mtu aliona kwamba kiwanja kweli hakikidhi hayo matakwa. Ni matarajio yetu katika kipindi hiki ambacho tumepumzika, sio uwanja wa Manungu tu, viwanja vyote sasa nafikiri vilabu viweze kutumia fursa hii, viweze kutumia wakati huu kuweza kuboresha viwanja vyetu. Na bahati nzuri nafikiri wiki iliyopita tulitoa hiyo presi ya kuomba vilabu kwa kushirikiana na wadau katika mikoa yao husika waweze kujielekeza sasa kwenye kuboresha viwanja, eneo hilo la kuchezea, technical area, changing room na vitu kama hivi, ili tutakaporudi kamati ya leseni itapita kabla ya ligi zetu kuanza. Kwa hiyo kiwanja ambacho kitaonekana bado hakikidhi hayo matakwa ya kikanuni, hakikidhi hilo takwa la sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja katika sheria 17 za mpira wa miguu, tafsiri yake ni kwamba hicho kiwanja kitasimamishwa, na kiwanja kinaposimamishwa tafsiri yake ni kwamba unapoteza nafasi ya kuweza kucheza mechi zako katika uwanja wako wa nyumbani. Itabidi bodi kwa kushirikiana na timu mwenyeji tuweze kukubaliana kuchezea wapi mechi zako. Ni matarajio yetu Hakuna timu, hakuna klabu kitakachoweza kupoteza hiyo nafasi ya kutumia kiwanja chake cha nyumbani eti kwa sababu tu ya kushindwa kuboresha kiwanja chake. Kwa hiyo ni matarajio yetu tutakaporudi viwanja vyote vitakuwa vimekidhi matakwa hayo ya kikanuni na takwa hilo la sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Sina shaka na sina shaka na Mtibwa. Mtibwa ukiondoa changamoto ile ya fensi ambayo walikuwa nayo kwa muda mrefu, Manungu kwa maana ya Mtibwa, uwanja wa Manungu haujawahi kuwa mbaya katika eneo la kuchezea. Kwa hiyo ni matarajio yangu utakaporudi uwanja utakuwa umekidhi matakwa yote hayo ya kanuni na matakwa ya sheria.
Mkuu, nikushukuru sana, nimeridhika, nimefurahi na kile ambacho kimenileta hapa, bila shaka kimetimia. Lakini tunaweza tukazungumza na Watanzania, wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, lakini pia viongozi, wadhamini, wachezaji wenyewe. Tamanio lako hasa kama CEO, mkurugenzi, ni lipi hasa? Unatamani kuona vijana wanafanya nini, viongozi wanafanya nini, wadau, lakini hata wadhamini, unatamani kuona nini kwenye soka letu?
Nikianza na wadhamini, kwanza nawashukuru sana wadhamini. Nawashukuru sana wadhamini. Tuko kwenye raundi ya 11. Wadhamini wote kwa kweli nawashukuru sana, wameweza kutimiza yale ya kikanuni, wameweza kutimiza yale ya kimkataba, yale ambayo tumekubaliana bila mkwamo wowote. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana. Nipenda sana kuwashukuru mdhamini mkuu benki ya NBC, mdhamini mwenye haki za matangazo ya TV Azam Media Limited. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana wadhamini hawa wenye haki za matangazo ya radio TBC, lakini napenda kuwashukuru pia mdhamini mwenza ambaye ni GSM Group Limited kwa kujitoa kwao kwa kuhakikisha wanakamilisha yale yote tuliyokubaliana kwa wakati, na wanapokamilisha kwa wakati, tafsiri yake ni kwamba timu zetu zinapata unafuu mkubwa katika gharama hizo za uendeshaji na usimamizi wa mambo yao, lakini alkadhalika pia bodi, alkadhalika pia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo hilo la kwanza, wadhamini wote wapokee pongezi zetu kwa niaba ya bodi na TFF. Kwa kweli tunajivunia wao, na ligi yetu imekuwa na thamani, ligi yetu imefika hapa ilipofika ni kwa sababu yao. Bila wao sioni kama tungeweza kufika hapa tulipofika. Rai yangu ya pili kwa vilabu na wadau wengine wote wa mpira wa miguu, kwanza naomba watuunge mkono. Changamoto katika mpira wa miguu ni nyingi. Kwa hiyo bila kuungana mkono, bila kushirikiana hatuwezi tukazitatua. Lakini pamoja na changamoto nyingi tulizokuwa nazo, bado nakiri nimekuwa ofisi yangu ikipata ushirikiano uliotukuka kutoka kwa vilabu, lakini ushirikiano uliotukuka kutoka kwa wadau wengine, bila kuwasahau wadau wetu wakubwa, nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari. Mmekuwa mkitusemea habari zetu, mmekuwa mkitufikishia habari zetu karibu Tanzania nzima, hata nje ya Tanzania. Kwa kweli mmekuwa mkifanya kazi kubwa, na mi binafsi najivunia waandishi wa habari, najivunia vyombo vya habari kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuhakikisha mpira wetu unafika pale ambapo kila mmoja anatamani kufika. Rai yangu ya tatu, viongozi wa vilabu na wadau wote sasa tujielekeze kwenye utekelezaji wa klabu licensing kwa 100% kama ambavyo tuliazimia kwenye mkutano wetu mkuu wa vilabu ambao ulifanyika tarehe 15 mwezi wa 12 2020. Tukaja tena kuazimia mkutano ambao tumefanya Morogoro Desemba 2021. Kwangu mimi club licensing ni priority katika vipaumbele vyangu, ni utekelezaji wa club licensing. Nakumbuka wakati natangazwa Januari 2020, miongoni mwa vipaumbele vyangu ilikuwa ni utekelezaji wa club license, na nashukuru kama mtendaji nimelipigania hilo, limeweza kwenda kwenye Governing Council, ule mkutano mkubwa wa vilabu, vilabu vyote vimeweza kulipitisha. Sasa tupo kwenye utekelezaji. Ukitazama changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira ni kwa sababu ya kuto kutekelezwa kanuni ile ya club licensing. Club licensing tukienda kwenye utekelezaji tukafika hata 70%, mimi naamini kabisa changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira zitabaki kuwa historia. Kwa ukiniuliza mimi kitu cha kwanza kikubwa ambacho natamani mwaka huu 2022 ndio iwe ajenda ya taifa, kwenu nyinyi vyombo vya habari, viongozi wa vilabu, kwetu sisi bodi, shirikisho, ni utekelezaji wa club licensing katika vigezo vyake hivyo vitano. Katika hilo eneo la sporting criteria, kwa maana hilo eneo linalozungumzia soka la vijana, kwenye eneo hilo la miundombinu kwa maana ya viwanja, lakini eneo hilo la utawala pia ni jinsi gani ambavyo vilabu vinatakiwa viwe na viongozi ambao ni qualified and competent enough katika kufanya zile kazi zao za kila siku. Lakini hilo eneo la fedha, transparency, ule uwazi wa eneo hilo la fedha, ni kwa kiasi gani vilabu vyetu vinaweza kucomply, vinaweza vikafanya kulingana na kanuni na sheria, kulingana na miongozo ile ya bodi ile ya NBAA na vitu kama hivi. Lakini eneo la tano kwenye club license ni hilo eneo sasa la kisheria, kwamba kuhakikisha kwamba yale yote ambayo katiba zetu za vilabu na mashirikisho na bodi, vile ambavyo katiba zetu zinatuelekeza kufanya, kusimamia, basi tufanye kama katiba zetu na kanuni zetu zinavyotuelekeza. Kwa hiyo rai yangu ni utekelezaji wa club licensing. Lakini la mwisho sasa ni kuona jinsi gani ambavyo vilabu kwa ujumla vinakuwa na wadhamini wengi, ukiondoa wadhamini hawa, wadhamini mama hawa ambao wanatafutwa na shirikisho na kwa kushirikiana na bodi ya ligi. Natamani vilabu vyenyewe sasa vianze kuwa na utaratibu wa kuwa na wadhamini wengi wa kuweza kuwasaidia gharama zao hizo za ushiriki wa ligi zetu. Kama tutayaendea hayo katika msimu huu wa 2022, katika mwaka huu wa fedha wa Januari to Desemba 2022, ni matumaini yangu tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana kuelekea kwenye maendeleo ya mpira wa miguu katika nchi yetu, na naamini kabisa yale matarajio ya Watanzania ambao wametupa dhamana ya kuweza kuongoza hizi taasisi, basi tutakuwa tumeafikia. Yanaweza yasiwe kwa 100%, lakini imani yangu tunaweza tukawa kwa 60%, 70 mpaka 80.
Nikushukuru sana na imani kila kitu kipo sawa hapa mheshimiwa.
Ya, nashukuru sana, asante, tuko pamoja.
Nimezungumza na AlmasKasongo na imani umefarijika sana kile ambacho tumeweza kukizungumza. Mimi nimepata madini mengi haswa, lakini pia kile ambacho labda kilikuwa kikukutatiza tayari kimetolewa ufunguzi hapa. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz Kipanduka. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na K4S Security, GF Trucks na Merere Sportswear. Endelea kufuatilia Mpenja TV mpaka wakati mwingine. Kwaheri.